Five Select the show ambayo iko hewani time hapa. We killing time like nobody's business. I hope you guys enjoying the show kwa sababu hii ni show ya kwako. Nyinyi ndio mnatuwezesha sisi kuweza kuwa hapa na kuwapa kile ambacho mnastahili ukipata. So shout out kwa watu wote ambao wamezaliwa siku na tarehe kama ya leo. Ni time ya kudeal na birthday.
Yes, tukianza na Country Boy, mwanamuziki rapper kutoka hapa Tanzania ambaye anafanya vizuri sana na ngoma yake ya Turn Up, Bend Down Turn Up ambayo imefanya vizuri sana ikiwa hapa EastAfricaTV imekuwa namba 1 mara kadhaa, nikimaanisha wiki kadhaa pia. So big up to you, Country Boy, we love you so much. Na mtu mwingine ambaye anashare naye birthday ni Angel Kim Dolly, ni model pamoja na video vixen ambaye anajulikana sana on social media, on Instagram. She's so cute. Okay, Angel, happy birthday to you sana, and we just had to do this for you. Na mtu wa mwisho ambaye tutakuwa tumeshare naye birthday ambaye anajulikana worldwide ni B.O.B., my favorite rapper. Of course, akishatoka kina Kendrick, Eminem nini, lakini B.O.B. lazima aweko hapa kwa sababu that man, mistari yake na flow zake, they are out of this world. Anatimiza miaka 29 today. So big up to you guys. Unashare birthday na B.O.B., Angel Kim Dolly pamoja na Country Boy. Tuko na wageni ila tusianze na Gigy Mkatamiti kwa sababu alishatufungulia, alishatufukuza kwenye show yetu sisi wenyewe. Tuanze na huyu kaka wetu, mambo mwenzangu.
Tuanze na Louis, right? Yes.
Yes.
Mambo vipi?
Fresh bro.
Misha zinaenda?
Kama kawa.
Karibu sana Five Select, bro.
Yeah, thanks. Nashukuru.
We ni msanii ambaye nahisi umekuja kwa nguvu kubwa sana kuanzia management. Naona kuna PA, una PA wako kabisa na kupush na nini.
Yeah, PR manager, yeah.
He has a PA?
Naona pia bwana, naona na video pia, video kali.
Yeah.
What's up? Imekuwaje?
I think kitu kizima ambacho nilikuwa nakiangalia ni swala zima la kujipanga, kwa sababu mziki ni biashara na kila mtu anajua kama mziki ni biashara. Sasa unapofanya biashara lazima ufanye research. Baada ya kufanya research unajua unaingia vipi kwenye biashara ambayo unafanya.
Okay.
So wait, yani the research uliofanya ukaona msanii bila kuanza mziki, bila kuwa na PA, bila kuwa na ile vitu vyote hivyo, ile team ambayo imekamilika, unahisi maybe anaweza asifikie malengo yake kwa haraka?
Yeah. Yeah. It's kwa sababu anything usipofanya research huwezi kufika.
Yeah, sure.
Yaani kama ni biashara lazima uface challenges. Kwa hiyo uface challenge ya kwanza unajua okay fine, unajifunza. Baada ya kujifunza unazidi, unapanda unapanda, kwa sababu nilikuja hapa kwenye nyimbo yangu ya kwanza Kind of Woman nafanya na director Jose. Nilikuja nilifanya ile nyimbo, baada ya kufanya ile nyimbo ilienda, lakini haikuwa kubwa kama nyimbo hii. Lakini this time nimekuja in front of the people na everything is different, kuanzia management, ukuaji na
Sema what kind of woman you? Haikuwa kubwa kweli, what kind of woman kweli.
Eti me I wonder.
ilikuwa kubwa,
Sisi tumecheza nayo juu ile ngoma humu ndani.
Sana.
ilikuwa kubwa.
Oh, unapimaje kama ngoma imekuwa kubwa au ndogo?
Outcome ya watu, the way watu wana comment, kwa sababu upimaji wangu mimi naangalia kwa mfano kuna viewers mpaka sasa hivi Kind of Woman na viewers 4,000 miezi mitatu karibia 4, lakini nyimbo yangu hii 101 ilikuwa na 83K within 24 hours.
Okay.
Safi, good PA, good team, good management. Umetisha sana. Gigy Money, mambo vipi?
Mambo poa.
Issue, nyanyue mic hivi vizuri tuweze kuongea.
Mambo poa jamani.
Vipi papa, imeenda?
Imeenda sana. Alafu mimi bora hata umejipanga, si mambo ya research.
Hit song.
Mimi nimewachia tu. Miezi 6 au 7 ndo nimetoboa.
Kitu kikaenda, au sio? True that. Maisha ni vipi lakini?
Maisha yamebadilika kutoka childish, utoto, utu uzima, tofauti, majukumu.
Sorry, mimi ni kati ya watu ambao walitamani sana kukutana na face to face na kukuuliza hii nywele umeweka shilingi ngapi?
Ah, hii nywele 700,000 tu jamani, amuoni fupi, ingefika huku kidogo tungeulizana.
Yeah, ingekuwa tabu, right?
Yeah, hii inafanana na 700,000.
Yes.
Yeah.
Okay. Hapa katikati juzi pamoja na jana pia, design kama kuna shughuli ambayo imetokea mtaani kwenu au mtaani kwako ulikohamia sasa hivi papya, baada ya mjumbe kuja kulalamika kuhusiana na miti na kukatika na miti na dida dida E-News waliruka nayo story. So kabla ya hapo, hebu tuicheki kidogo one time.
Kupitia EastAfricaTV kama kawaida, sasa hivi ni time ya story ya town bwana. Kama kawaida yetu inyi, tukisikia kitu lazima tukifuate na tujue kwa undani kitu gani ambacho kinatokea hasa. Basi Gigy Money nasikia ametibua.
Gigy Money amekinukisha kidomo. Of course, E News ya EastAfricaTV tulipata taarifa juu ya msanii maarufu wa Bongo Flava TZ Gigy Money kukinukisha eneo fulani la Sinza E. Na of course kama kawaida E News tulifika kwenye ile eneo na tukazungumza na mjumbe wa nyumba kumi ile eneo na akatuambia ni kitu gani haswa kilitokea.
Akantukana, we nani we huyu mama amekujaje hapa? Kaambia dada, mimi ni mjumbe, utakapopata tatizo lolote lazima upate barua kutoka kwangu, ndio serikali ya mtaa itakutambua. Nashangaa we umeingia kwenye mtaa hatujakujua, lakini unaropoka. Ninachoongea ni watu naowajua tangu wamefika hapa. Akaanza kucrash nini mjumbe, mimi na babangu ni polisi. Nikamwambia hata polisi akikaa mtaani kwangu na madaraka kuliko yeye, lazima ajitambulishe.
Akaanza kuleta maneno ya kashfa, ah, mshenzi tu, mimi sina habari na watu kama nyie. Akatoka akawa ameshika fegi yake akawa anaendelea kuvuta.
Okay, mimi nataka kujua, je, umeshafikiria kumuomba msamaha labda mama mjumbe, sababu watu wengi walikuwa wamelalamika kwamba ni mama mtu mzima na hakustahili kufanyiwa vile.
Sijafikiria kumuomba msamaha, na pia kuna watu ambao wanachukulia ukishakuwa kioo cha jamii kila kitu inabidi tu utupiwe. No. Mama mimi amenikosea kwa sababu kaja hii na hiyo na waandishi wa habari ni mara ya 4 I can say. Ashakuja ya kwanza ambaye ni mtu ambaye ndo alokatiwa miti. Na nilichomjibu mimi mwenyewe natoka kuamka ndo nakuta miti mzee, sijui. Nilichojibu mimi nimepangishwa, nitakupa namba ongea na mwenye nyumba wangu, na nikafanya hivyo. Mwenye nyumba akatoa taarifa nakuja, kama kuongea swala la miti nakuja mimi mwenyewe. Mara ya pili yule mzee sasa akarudi na huyo mama, sijui ndo mjumbe ndo nilomuona hapo. Akarudi naye. Kurudi naye bwana mama ana kashfa sana. Yule mama ana maneno fulani ambayo lazima panic.
Kulikuwa kuna umuhimu wote wa kumtupia maneno ya matusi na vitu kama hivyo, kwa sababu yule ukimwangalia ni mama mtu mzima na anastahili kuitwa mama, unajua.
Kwa sababu mimi hata mamangu akinikosea waga namwambia mama unanikosea. Sababu mimi even watoto wenyewe siwezi kumtukana.
Na azina unamtukana.
Kwa nini nilimshushia maneno?
Okay.
Mama ana ile kuonyesha eti mume wangu mimi ana bastora. I was like, what is gun man? Mimi nacheza nazo batani, watu wanazirusha, tunaficha mawigi mzee. Umeelewa? Alafu kwamba ni mjumbe ambaye alitolea neno mimi sikulipenda. Unajua mimi nimetoka kwenye mafuriko Mbezi. Kila kitu changu kimesombwa mzee. Stress nilionayo mimi hakuna mtu anayejua.
Okay.
Nimehamia pale, nimejipanga, si stahili hata kukaa ile sehemu, niseme ukweli. Kwa jinsi mimi ninavyojijua na ninavyojipenda. Nimeenda sehemu najenga, yani ndo najianza upya, najipiga. Mama anakuja afu namwambia mama, msubiri mwenye nyumba ambaye na wewe kelele umepanga tu utaondoka kama wengine wanavyoondoka, ambia bimdashi unijui.
Okay.
Umeelewa? Yaani kuna vitu ambavyo kwa nini unaongelea vizuri na tena mama na shikamoo mama. Yaani nikajua ni mama fulani.
Vipi kuhusiana na brand? Vipi kuhusiana na brand?
Brand yangu haiwezi kunifanya mimi eti nionewe nikakubali kwa kuwa na brand nailinda.
Yes.
Mimi binadamu, afu mimi ni short temper. Yaani hata kama kuna brand hivi peni wajue Gigy Money always will be Gigy. Yaani watu wanamjua Gigy Money. Yaani huyu ni Gigy. Na mtu ana miwani. Yaani mimi ukinichefua ni papo hapo. Siwezi kukuweka.
Hapo tucheki hii hapa hii. Empress play hapa.
Huyo ambaye ni nani hii anaitwa Gigy Money. Walivyoniambia vijana wananiambia anaitwa Gigy Money, nikamwambia basi mimi midhali ni mjumbe, ninapokea yote na shida zote ninazinani hii. Sikiliza, mimi nikasema mimi ni mjumbe, ni wa wote pamoja na yeye. Umesikia yote hayo? Umesikia? Ila mimi nimeripoti serikali ya mtaa kwa usalama wangu. Nasema hivi, nimeripoti serikali ya mtaa kwa ajili ya hili lililotokea.
Yaani ukawa mtu mzima ila kama una namba umri namba.
Umesikia? Kwa hiyo ndio hili lililotokea.
Ingizia hela zilizia kuleta mwanzo.
Na wala hawajui, wanajua sikuwapigia na wanajua mimi sijafika huko. Alivyokuja sijui.
Sio kuniona hata akili yangu ananijua na ikata kamera mama yangu.
Sikiliza.
Uniharibii brand, yani wewe jijue mtu mzima ila akili hauna.
Naomba sijaongea na wewe.
Yaani wewe mtu mzima ila akili hauna. Miti yako, miti yako. Nimehamia na siku tatu sina.
Nilikuwepo mimi.
Acha mambo yako.
Nilikuwepo, wewe ndio.
Umepanda yako ya babako mdogo.
Jamani,
Ila toa maembe hii wewe. Acha mambo ya kipumbavu wewe.
umesikia? Sihitaji kuongea na mtu ambaye haelewi.
Toka.
Sihitaji.
Nenda kwako.
Mimi mwenyewe nilivyoona hii video nilikuwa really shocked. Nikasema sijui Gigy Money, maybe I thought
Okay, let me be honest. Unajua umeona hata tukio linavyotoka, mimi natoka ndani kwamba yule bibi amefika muda mrefu, mimi niko ndani namchola. Kilichokuja kunishtua kwamba wanavodai kwamba ni Gigy Money, I was like mimi ndo nimekata miti. Una haki ya kuongea na waandishi wa habari kwa sababu umewaleta.
Na mimi nilikimbia ndani kwamba si kwamba siwajui East Africa au sijui kile chombo cha habari. Kwa nini utumie jina langu?
Okay.
Mama, unajua nimejibrand miaka mingapi? Sio kuona kama adili na brand ya Gigy Money, ngoja nitoke kabisa hiyo kiki nitembelee.
Sisi tumestick sana kwenye swala la maadili. Wewe ni msanii mkubwa na ngoma yako ndio inafanya vizuri sasa hivi. Na vipi vijana wanaona kwamba Gigy Money amefika point ya kumtukana mama mzima, kumpiga singi na kumokotea mawe. Vipi hauhisi kwamba kimaadili haijakaa sawa na inakushusha wewe kama msanii?
Yaani narudi pale pale. Hata mama angekuwa ana ukubwa gani, end of the day kama ana busara, mimi ningefanya chochote. Busara kwanza, yani kashindwa kuonyesha busara. Mimi simjui, hata kama amefika pale angesema, angenigongea mimi ni mjumbe, naomba kuongea na wewe. Mimi ningenywea. Yani kafika pale kuja kukujua mimi yule nilikuwa nagombana naye ni mjumbe. It was late. Unataka nini kwangu? Ambia toka.
Okay.
Unaelewa?
Okay.
Sawa.
Toka.
Oi, inabidi tuondoke na short break, tukirudi mjengoni pia tupige story na Louis in the house. Ladies and gentlemen, brand new track, brand new video. This you have to see. Stay right there.
Ni nani anaweza kakaa chini na wewe na huyo mama akawasuluhisha?
Mimi mwenyewe naweza.
Wewe mwenyewe unaweza.
Ila akubali tu amenikosea kabla mimi kumkosea.
Okay, true that. Oi, funge safe tubonge na Louis pia eh. Ah. Okay, hii ni brand new track kabisa, my man. Au sio?
Yeah.
Ni nini ambacho umekizungumzia humu ndani, bro?
Kitu kisema kwa sababu nyimbo nzima inaitwa one on one, namaanisha mmoja na mmoja, kwamba mimi na wewe. Kwa hiyo mimi nimezungumzia mapenzi, lakini nimejitahidi kuwekea swala la mapenzi katika wigo tofauti, kwamba we can dance while sharing love. Kwa hiyo nimeongelea one on one katika engo tofauti ya mapenzi, sina direct. Hapa anasema baby come close, me and you one on one.
Okay.
Kwa hiyo kwamba nimeenda club, nimempenda mtu, I wanna dance with her one on one.
Baada ya What a Kind of Woman na 101, ni nini kimetokea hapo katikati ambacho kinaweza kikawa surprising kwa mashabiki na kwako pia?
Yeah. The outcome ya Kind of Woman.
Wow.
Outcome yake ilinishangaza sana kwa sababu ni nyimbo ambayo mwenyewe nikikaa hadi sasa hivi nikisikiza naona ni nyimbo fulani kubwa sana.
Yeah.
Nikasema sitaki kufanya ili kosa nilofanya sasa hivi. Kwangu mimi kama mimi.
Oh.
Sitaki kufanya ili kosa, basi itabidi ngoja nisubiri kama miezi mitatu, miezi minne katikati nitoe hii one on one.
Itambulishe 101 pia right now kwenye TV tuicheki, eh?
Yeah, this is one on one. Nimefanya na director Nisha Arusha. Video imefanywa siku 4 consecutively. Unaweza ukaona video nzima.
Nice.
Mimi sitaki kuongea mengi, just go and see one on one.
Yes.
It's dope, man.
Beats by Katy P.
Oh baby come close, me no one on one. Oh baby come through, me no one on one. Punda mateke, nipe tena nideke.
Okay. Roughly kwa kuzungumza tu, budget ya shilingi ngapi imetumika kuweza kuifanya hii video?
Usitudanganye.
E, E, Gigi.
Hii, wewe mbona unatudanganyaga?
Mbona unatudanganyaga?
Mimi sio mwongo.
Haya, sawa, eh?
Ila
Roughly ni 5M.
5M, eh?
kwa tungeongeza milioni 1 tu tungenunua wigi la Gigy, si ndivyo?
Ya kila kitu, ya kila kitu. Ya tungenunua wigi la Gigy la
True that, true that.
Nice track, I love the videos.
Umeacha kuwa video vixen au bado unafanya video vixen baada ya kuacha muziki?
Yeah.
I'm not a video vixen, I'm a musician international.
Kwa hata ikitokea hela huwezi kufanya kuwa video vixen.
Siasha gela.
Ah,
Unajua ngoja ng'ombe to
Akaja with
kwa hiyo ikitokea hela, ngoja, ikitokea hela nzuri unafanya video vixen, si ndio?
T T T boy. Nafanya lakini ni hivyo, hilo ndio jibu basi tumalize.
yeah.
Okay, sawa, asante.
All right. So kulikuwa kuna tetesi hapa juzi kati kwamba uliachana na baby wako then baadaye mkarudiana. Kuna post ulikuwa unazipost, watu wakawa wanachukulia caption zako kama ni mliachana kwa muda fulani. Kuna ukweli wowote?
You mean boyfriend wangu? Hatujai kuachana, tunaenda mwaka wa tatu, tuna anniversary soon. Na namzalia mwakani, msijali.
Oya, anamzalia baby wake mwakani, so
Anamzalia bibi wake mwakani.
Mwakani.
msijali. Tulieni hivyo hivyo.
Yaani mwakani ndo unazaa, mwakani ndo unapata mimba.
Inawezekana vyote.
Vyote vinawezekana mwakani.
E. E.
Oya, si vinawezekana mwakani au vyote.
Nikipata mimba Januari je, si mwakani?
5 select.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, CHEMBA. Design kama ni time ya kudondoka na topic ambayo tunao mezani kwa leo, na ni very simple.
Yes.
Kwa nini wasanii wa Bongo Flava au wasanii wa hapa nyumbani wanapenda sana kufeki?
Maisha.
Life.
Tuanze na Louis.
Is it a question?
Yeah.
Unahisi kwa nini wanapenda kufake?
Yaani maoni yako.
Kama wewe mwenyewe ni fake, jiongelee.
I'm not fake. Mimi cha kwanza kabisa I'm not fake. Nachokifikiria mimi kichwani kwangu ni kwamba wanataka outcome, watu wa nje waone kwamba they live in that life. Kwamba mtu akiona kwamba mimi nakaa Tandale, nakaa sehemu fulani, navaa hivi, nakula chakula hiki, it's not. Wao wanaamini kwamba brand inakuzwa kwa kugrab, kwa kutunga
Kwa kubrag something and
Yeah.
ya kwa kutunga vitu vikubwa nini.
I like that.
Gigy?
Okay, Gigy?
Kuna wengine unajua wasanii, mimi niongelea wasanii wa kike, sijajua kwa nini wa kiume wanadanganyaga. Msanii wa kike anajibrand hivyo au anadanganya kwenye media kwa sababu wengi wanadanga. Let me go straight. Wanadanga kwa wanavyodanganya ile maybe let's say mimi naongea kwa sababu I'm a fan. Mimi a part of musician, mimi ni mchekeshaji mzuri sana. Labda nitakwambia nywele milioni 8 itakuwa hapo nimechoka kuulizwa maswali na Vanilla Dama. Inarudi yule anaongea mwingine, mimi nimenunua sijui long nails, sijui vitu gani Vingereza vingi. Anataka ili bwana akimuona amini huyu mwanamke ni class, expensive.
Ah.
Kwa hiyo unadanga.
Kwa hata kwenye
Mimi nadanga. Nadanga niko na boyfriend miaka 3.
Lakini kuna clip yako moja Instagram ambayo unasema hata danga lako likija nalichukua kwa hii nywele.
Yeah, kwa sababu gani? My brand mimi watu wanaamini mimi hapa mwanamke ambaye let's say anajiuza, sio mwanamke ambaye mimi sidangi, mimi na hustle.
Kwa hudangi.
Ndio maana hata ukiangalia ile nyumba vizuri mtamani ile clip irudishwe.
Subiri.
Ile nyumba ni nyumba fulani
Subiri kwanza.
Ah, watu wengi sana
cheap.
Subiri. Kwa hiyo ukiwa Instagram na mume wa mtu video zikavuja nini, pale unakuwa unafanya nini?
wamekuwa surprised sana.
Huwezi amini, muda mwingine alipo kwa ajili ya kiki. Yaani mtu anakulipa kabisa, nataka kujulikana, anakutia kama ni 500,000, mimi naruka naye.
Aya, swali la mwisho, lini kiki zitaisha kwa Gigy Money?
Mimi hazitaisha paka naingia kaburini. Hiyo siku yenyewe nakufa ni kiki.
Lui, kwa kumalizia tu unawaambia nini mashabiki? Brand new track imeshatoka.
Hata siku yake ya kufa, hata siku yake ya kufa ni kiki. Gigy sikuwezi.
Watu watakuja kutengeneza kiki.
Wenzetu Lui, unawaambia nini mashabiki?
Mimi napenda kuambia kwamba this is the second time nakuja na hii 101.
Yeah.
Mwezi wa 12 something else, mwezi wa kwanza something else, yani ni kazi juu ya kazi. So 101 nimekuja, nimepokea comments nyingi na watu wengi wameongea mengi kuhusu wao. So I'm checking the comments, naziweka sawa comments zenu, nafanya kitu kingine kile ambacho mashabiki wanataka, and it's nice.
Oh. So cute.
Okay.
Mwanzo mwisho. Yeah.
Sawa. Gigy, unamalizaje kwa kuambia mashabiki?
Papa.
Mimi kama Alikiba tukutane mwakani nyimbo mpya. Yeah,
Ah.
Haina
That
hiyo ndo.
noma.
was Gigy Money, guys. Follow on Instagram, Gigi_money_OG.
It's called OG, Gigy Money OG.
Follow, yes, fanya kunifollow mimi on Instagram @VanillaDama, Tibwa360, Louis Instagram.
LUI worldwide.
Kwani kuna watu bado hawajafollow T-Boy? Ah, so kweli.
Wanafeli, right?
Yeah.
Oi, si tuna sign out right now kama vipi? Bye bye.
Tunatoka hapa leo.
Napona, naacha magongo natembea, atake nini tena? Sijawaka na mapene, napenda safari zile rumba masebene, motema na ngai